Mwaka jana Diamond wakati anaenda kwenye tamasha la Wasafi Festival Mtwara alizungumza kwamba huenda akatokea Harmonize mwingine Mtwara, lakini haikutokea. Unadhani kwa nini ile kauli ya Diamond ama ahadi haikutimia mwaka jana?
Ni maamuzi yake, lakini pia unajua sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu. Sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba unayemuona mbele yako huyo ni mwanamuziki Chinga Ibra huyo ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Tumeona leo bwana, tuzungumze naye kidogo bwana. Hii ni baada ya tamasha la Wasafi Festival. Wasafi Festival wapo nyumbani kwa kina Harmonize na Ibra, au sio? Yani huko Mtwara ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona linafanyika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Sasa nikaona tuzungumze na Ibra hapa. Chinga, labda unazungumziaje tamasha la Wasafi Festival ambalo linafanyika nyumbani kwenu huko Mtwara ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona? Karibu Ibra uzungumze.
Asili ya Mtwara iko kama ilivyo, yani hakuna mtu anaweza kuwasha kama tunavyowasha. Kwa hiyo watu wa Mtwara wajitokeze waende wakawasupport kwa sababu ni familia, ni Watanzania wote tunapambania kitu kimoja. Waende wakawasupport, waoneshe love kwa wana. Ya, mimi nadhani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu watu wa Mtwara tuna love, tunajua ni kipi kibaya, kipi kizuri, wakaenjoy na wanetu.
Okay, ni kitu kizuri sana.
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu ni burudani. Yeah.
Mwaka jana Diamond wakati anaenda kwenye tamasha la Wasafi Festival Mtwara alizungumza kwamba huenda akatokea Harmonize mwingine Mtwara, lakini haikutokea. Unadhani kwa nini ile kauli ya Diamond ama ahadi haikutimia mwaka jana?
Ni maamuzi yake, lakini pia unajua sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu. Right? Sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu. Right?
Au sio? Mtazamaji, ni kwamba unayemwona mbele yako ni Chinga, mwanamuziki ambaye yupo chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Chinga amejibu swali ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kauli ambayo Diamond alizungumza mwaka jana wakati anaenda kwenye tamasha lake la Wasafi Festival mwaka 2023. Diamond alisema kwamba naenda Wasafi Festival Mtwara, natamani nimpate Harmonize mwingine kwenye tamasha langu la Wasafi Festival, lakini tamasha liliendelea vizuri na hakuna kijana yeyote mwenye kipaji ambaye labda Diamond alimuona kwamba huyu bwana naondoka naye kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumnoa zaidi. Umeona hapo, yani tamasha liliendelea vizuri na ile ahadi ambayo Diamond aliahidi, ahadi hiyo Diamond hakuzungumza tena popote. Sasa Chinga anasema kwamba kiukweli ni vyema tuache tilalila jamani, tufanye muziki, tuache ahadi za uongo, ahadi ambazo unawaahidi mashabiki na wadau mbalimbali kwamba utatimiza, sijui utatafuta kijana mwenye kipaji Mtwara, mwisho wa siku unaingia mitini. Na tumeona watu wengi wamekuwa wakiahidiwa, unakuta labda mtu ameenda kanisani anaahidiwa bajaji na mchungaji, mwisho wa siku mchungaji hanunui bajaji, anaishia tu kutangaza pale madhabahuni kwamba bwana, kuna mtu fulani huyu hapa nitamsaidia bajaji si na nini, mwisho wa siku akitoka pale imeisha. Ehe, au sio? Kwa hiyo tumeona ahadi nyingi sana zimekuwa zikiahidiwa na baadhi ya watu, mwisho wa siku hazitimii. Sasa Chinga anasema kwamba kiukweli wasanii wenye uwezo wa kujaza uwanja wa Nangwanda sijaona ni wasanii kutoka Mtwara, kama hivyo Harmonize, wakina Pasha, wakina Rahim Kibega, wakina Chinga. Chinga mwenyewe kama mnavyomuona ana uwezo wa kujaza uwanja wa Nangwanda sijaona, lakini hawa wasanii ambao wanaenda Mtwara wao kama wao bila mwenyeji, sidhani kama kutakuwa kuna mwitikio mkubwa sana kwamba nyomi inaweza ikatisha, kwamba watu wanaweza akaitika. Sijui, lakini kwa sababu mwaka jana kilichotokea nadhani mliona. Mara si umeme umekatika, si mara si na nini, show imeahirishwa, si na nini. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa moja Anaitwa Shedrack anasema kwamba kiukweli Diamond ni vyema ufanye mchakato umpate kijana yoyote mwenye kipaji Mtwara, kwa sababu umerudi kwa mara ya pili Mtwara. Basi tafadhali uje na kijana mwingine mwenye kipaji kama Harmonize. Usiishie tu kuzungumza mtandaoni na ukienda kule matokeo hayaonekani. Vijana wanajitokeza, watangulizi wanapanda jukwani, wanaimba, unaona kabisa vipaji vyao, lakini hakuna kijana ambaye unamshika mkono. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz safari hii angalau uonyeshe upendo, angalau uwashike mkono vijana ambao wanatangulia jukwani. Wanasema kwamba wale wasafisha jukwaa, basi wajali vipaji vyao ili tujue Diamond Platnumz haujaishia kwa Harmonize kusaidia vijana kutoka Mtwara. Tunatamani uendelee kuwashika vijana wengine pale Mtwara ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Lakini pia kuna comment moja ya huyu jamaa anaitwa Aquilino anasema kwamba kiukweli namuomba sana Zuchu apige show vizuri, aache mbwembwe zake, aache zile mbwembwe ambazo alizionyesha Mbeya, kuonyesha si kidole nini na nini si na nini na nini na mambo mengine. Kwa hiyo Zuchu afanye show vizuri Mtwara na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo ni kwamba nilikuwa nikizungumza hapa na Chinga kuhusu harakati za hapa na pale, Diamond Platnumz ahadi zake kusaidia vijana, lakini pia kuhusu tamasha la Wasafi Festival ambalo linafanyika huko Mtwara, Tanzania. Japo bwana, safari hii Diamond Platnumz hajamtaja Harmonize. Mwaka jana Diamond Platnumz alimtaja Harmonize kwamba sijui Harmonize kama itampendeza basi aje Mtwara na yeye aperform jukwani, lakini tumeona awamu hii bwana, safari hii Diamond Platnumz mwamba amepanda ndinga kaondoka yeye kama yeye bila kumtaja mwenyeji wake bwana ambaye ni Harmonize. Yaani mwamba kaenda ugenini bila kuzungumza na Konde Boy, au sio? Yaani kaenda nyumbani kwa Konde Boy lakini hajazungumza na Konde Boy wala kuzungumza chochote kwamba Harmonize atakuwepo kwenye tamasha au la. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Bana, usikose kutazama PTV Tanzania, ndio TV yako pendwa. Here we go. Let's go.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.